Jeff Kirui, KTN.
Naam, tusonge mbele mtazamaji. Serikali itawaajiri walimu 24,000 kufikia Januari mwaka 2026 kama sehemu tu ya juhudi zinazoendelea za kukabiliana na uhaba wa walimu katika shule za umma. Waziri wa Elimu Julius Migos Ogamba alisema kwamba wakati wa kuadhimisha siku ya walimu duniani, hafla ambayo iliadhimishwa katika kituo cha michezo cha kimataifa cha Moi Kasarani hapa Nairobi. Catherine Imraget anaripoti zaidi.
Kwa miaka 31 iliyopita, tarehe 5 Oktoba imekuwa ni siku maalum ya kusherehekea walimu kote ulimwenguni. Hata hivyo, mwaka huu sherehe zilikuwa tofauti kidogo baada ya kuingiliwa na wanasiasa.
Well, let everybody who can take an opportunity to celebrate teachers, let them celebrate. But the most important thing is that the people who are responsible for policy in this country, the people who are in power, must address these challenges that we hear from time to time from the teaching fraternity.
Katika hafla iliyoandaliwa na seneta wa Nairobi Edwin Sifuna kuhitimisha mashindano ya soka ya walimu, ilibainika kuna mipango ya kuondoa marupurupu ya ugumu wa kazi kwa walimu katika mswada ambao bado unasubiri kupitishwa bungeni.
The Parliament of Kenya has absorbed a report that is actually recommending scrapping away all the hardship allowances for teachers. And that report was tabled by the Cabinet Secretary, Chief Cabinet Secretary, Musalia Mudavadi.
Hapa mazungumzo kuhusu ustawi wa walimu, hasa kuhusu uhamishaji wa bima ya afya ya walimu kutoka Minet kwenda mamlaka ya afya ya jamii yalidumu jukwaani, huku pia kukiwa na mjadala wa mapungufu katika sekta ya elimu.
What was wrong with Minet that we want to move them to a system that the rest of the population is saying is not working?
The problem is not Minet. The problem is the person who is deducting your money and not paying the person who is supposed to give you a medical insurance.
Ile mchanganyiko maalum iko kwa education system ya Kenya, hata Mungu mwenyewe hawezi elewa. It is difficult.
Mr. President, if you are genuine about teachers, the teachers who never received their 10,000 shillings, send them M-Pesa today.
Bima ya afya ya walimu itahamishwa kutoka Minet kwenda mamlaka ya afya ya jamii kuanzia tarehe 1 Disemba mwaka huu. Juhudi za viongozi wa vyama vya walimu kuitaka tume ya huduma za walimu kufanya uamuzi huu ufutwe au utekelezwe kwa taratibu hazijafua dafu. Winfrey Owino, KTN.
Ziara ya Rais William Ruto katika